Mgumu kwa sababu unajua wapinzani walijiandaa kuja kupata pointi tatu na sisi tulijiandaa, lakini nashukuru tumeweza kupata pointi tatu.
Kuna baadhi ya nafasi ulionekana umezikosa, lakini hii ni kutokana na bado haujawa fitness 100%.
Hapana, kukosa ni mimi naamini kukosa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo mimi naamini katika michezo mijao naweza nikatumia nafasi.
Mchezo ujao ni mgumu kidogo. Unaenda kucheza na Namungo. Wewe kama mchezaji umejiandaje na Namungo na kikosi kizuri?
Mimi kama mchezaji naweza kusema nimejiandaa vizuri. Kwa naweza sema tumejiandaa vizuri pia mimi na pia kama kitimu tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waweze kutupa support tuweze kupata pointi tatu.
Kipindi cha pili ulionekana muda mwingi ukiwa na madaktari, shida ilikuwa nini hasa?
Shida ilikuwepo kwa sababu wakati nimeingia ni mpira wangu wa kwanza tu, wakati naenda juu kuna mtu akanipiga kipepsi kwa nikapasuka sehemu ya mdomo. Kwa hiyo shida ilikuwa ndio hiyo.
Ugumu ulikuwa wapi kuwafungua Ruvu leo hii?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu Ruvu wamejiandaa na mimi naamini wamekuja kwa sababu ya kujilinda na sisi tulikuwa tunalazimisha tupate pointi tatu. Kwa hiyo ugumu naamini ulikuwepo hapo.
Yes, neno lako kwa mashabiki wa Azam.
Mimi naomba mashabiki waendelee kutupa support tuweze kupata pointi tatu.
Asante.
Shukrani.
Haya.